Hospitali.
There is no clinic than church.
Hakuna hospitali zaidi ya kanisa.
Ushers, ushers, jamani, ushers. You want him to her to aumie. Lete mtu madhabahu. Mshaenda huko na bado kuna kazi mashemasi. Praise the Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Every spirit
Kila roho
or fornication,
ya dhambi,
fornication,
usherati, nje, ninakuamrisha kutoka nje sasa, toka nje sasa.
out. I order you to come out right now. Come out right now. I order you by the power of the Holy Spirit, keep quiet and come out in Jesus' name.
Ninakuamrisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nyamaza na utoke nje kwa jina la Yesu.
Keep quiet and stand up in Jesus' name.
Nyamaza na usimame kwa jina la Yesu.
You are free.
Uko huru, uko huru.
You are free. Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet. Don't help her. Don't help. Don't help. Don't help.
Msaidie, wacha asimame, wacha asimame.
Let her stand up. Let her stand up. This is clinic. This is clinic. Let her stand up. The house has just been here. Help to help. There is something that is still going on.
Kuna kitu bado kinaendelea, kitu kinaendelea.
Something still going on. The spirit is going out.
Roho inamtoka.
The spirit, there were many.
Walikuwa ni wengi, wanatoka, wanatoka.
They are going out. They are going out. Just be close, but don't, yes, but don't touch her.
Kuwa karibu, lakini usimguse.
Be closer so that she cannot harm herself.
Kuwa karibu ili asiumie.
There's something taking place.
Kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinaendelea.
There is something taking place. You know, many people, they think in television is where things are happening.
Watu wengi wanafikiria kwa televisheni ndio vitu vinafanyika.
Here in JMC,
Hapa katika kanisa la JMC, ona aina hii ya ukombozi.
see this kind of deliverance. Can you see that?
Unaona?
That is power of the Holy Ghost.
Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Remember, I said the will of God. Just stand here, here.
Simama hapa tu.
Bwana. The healing is taking place.
Ukombozi unaendelea.
Healing is taking place.
Ukombozi unaendelea.
Healing is taking place.
Ukombozi unaendelea.
This is why I always tell you to bring new people.
Hii ndio sababu ndio maana nakwambia ulete watu wapya.
Because when you come the same people every day,
Ukija na wale watu wa kila siku,
if you come the same people every day,
ukija nyinyi wa kila siku, hautashuhudia kitu.
you cannot experience anything. But you can see this one came just today.
Unaweza ona huyu amekuja leo tu, lakini unaona nini Mungu anafanya.
But can you see what God is doing? Hallelujah.
Haleluya.
Can you clap your hand for Jesus?
Pigia Yesu makofi, kwa sababu ukombozi.
Because the healing is taking place.